Je, ni nini hasa kilitokea kwenye CCTV ya Utumishi Girls mpaka waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen akasema tukio hilo lilikuwa la kusikitisha sana? Na kama kweli wanafunzi walihusika, swali kubwa ni hili: ilikuwaje hali ifikia hatua ambayo maisha ya wanafunzi wenzao yaliwekwa hatarini? Leo tutakuonyesha mlolongo mzima wa matukio kuanzia CCTV iliyotikisa Kenya, kauli ya Murkomen, mzazi aliyekataa kuamini mtoto wake anatajwa katika uchunguzi, hadi simulizi ya manusura aliyeshuhudia usiku huo wa kutisha. Hii ni simulizi ambayo imeacha Wakenya wengi wakitafuta majibu. Mjadala kuhusu mkasa wa Utumishi Girls umechukua sura mpya baada ya waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen kuelezea hisia zake baada ya kuona picha ya CCTV zinazohusishwa na tukio hilo. Kauli yake imezua hisia kali kwa Wakenya wengi ambao wamekuwa wakisubiri kujua nini hasa kilirekodiwa kwenye kamera hizo.
I was reviewing the CCTV footage of Utumishi Academy, and I felt very sad. I even struggled to sleep because we could see the kids who are coming to light the fire. It's very brilliant kids. Some were got the best because that's a high school, that's a national school. But for them to just get paraffin and a matchbox and burn a dormitory, really consciously seeing their colleagues sleeping there and walk out and leave them to die. That is something, that is the most demonic thing I saw myself and I've seen. And I must say this, that as children and as students, as teenagers, because most of you are teenagers, you need to know that it is not enough to be brilliant. It is important to have the right character.
Kabla ya kuendelea, ni muhimu kuelewa kwa nini CCTV hii imekuwa kitovu cha mjadala. Kwa mujibu wa uchunguzi unaoendelea, picha hizi ndizo zinazotajwa kusaidia mamlaka kuelewa kilichotokea kabla ya moto huo kuzuka. Baada ya video hii kuonekana, maswali mengi yameanza kuulizwa kuhusu usalama wa mabweni, nidhamu mashuleni na hatua za kuzuia majanga kama haya siku zijazo.
Shule ya upili ya utumishi huko Gilgil zinazochunguzwa na polisi na ambazo zimesababisha wanafunzi wanane wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kuteketeza bweni la shule na kusababisha vifo vya wanafunzi wenzao 16. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi watano wakitembea kwenye bweni hilo la Melin Waithera mwendo wa saa 6 na dakika 10 usiku. Wakati huu wenzao walikuwa wamelala wasijue kilichokuwa kikiendelea. Wanafunzi hao wanafika eneo linalotambulika kama Cube 11 na kusimama kwa muda mfupi huku wakishauriana. Mmoja wao anajaribu kuficha uso. Mkononi wamebeba champali zao. Dakika moja baadaye wanafunzi hao wananaswa kwenye video wakikimbia kuelekea upande wa kutoka nje ya bweni hilo, lakini kuna wanafunzi wawili ambao wanasalia nyuma wakiwa wamebeba kiberiti na mkoba mkononi. Wanafunzi hao wanawasha moto na kisha wanaondoka wakitembea bila wasiwasi wowote. Hatua chache kutoka hapo wanafika eneo lingine kwenye bweni hilo ambalo kulikuwa na matandiko na kuwasha moto tena. Baada ya kuhakikisha moto huo umeshika, washukiwa wanatembea na kutoka kwenye bweni hilo huku wakiwacha moto ukiendelea kusambaa huku wenzao wakiwa wamelala. Mwendo wa saa 6 na dakika 13, moto ulionekana kuendelea kusambaa kwa kasi. Kuna baadhi ya wanafunzi waliogutushwa kutoka kwa usingizi na wanaonekana wakikimbilia usalama wao. Katika chini ya muda wa dakika 5, moto ulikuwa umesambaa na kuwa mkubwa. Wanafunzi wanajaribu kujiokoa na kutoroka kutoka kwa bweni huku moto ukiendelea kusambaa na kuwafikia baadhi ya wanafunzi.
Lakini wakati uchunguzi ukiendelea, upande mwingine wa simulizi umeibuka. Kuna familia ambazo zimejikuta katikati ya maumivu na sintofahamu. Mzazi huyu amesema ni vigumu kwake kuamini kwamba mtoto wake angeweza kuhusishwa na tukio kama hili. Hii inaonyesha jinsi tukio hili lilivyoathiri si wanafunzi tu pekee, bali pia familia zao.
Ai, imekuwa too much. Imagine watoto walisoma mpaka jana, mpaka sasa hatujui watoto wetu mahali wako. Ah! Hebu imagine kwa watoto wao walikufa wanalia. Sisi wenye hatujui watoto wetu wako wapi. Mnatupelekea watoto wa mtoto wa grade 1, mtoto wa grade 10. Ai, no. Mimi nipewe mtoto. Kama alisoma, kama hakusoma, nipewe mtoto. I can't. Mimi hapana. Mimi nipewe mtoto wangu. Mimi nipewe mtoto. Mimi nipewe mtoto wangu. Mtoto wa grade 10 ana mpaka suruali. Ana suruali na mtoto ana simu. Ai, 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 ai. Tunagereziana. Tunagereziana. Ukikifika kuma ile kinya thaa ici mutiri muramenya no wina mehia.
Kutoka saa 10 jana, saa 5 mpaka saa hii. Na sasa hivi mnatuambia watoto hawako hapa. Mtoto wa grade 10. Mtoto wa grade 10. Oi, kai, mtoto ni siana. Oi, mama oi, kai, ni eneo bwana. Mimi nipewa mtoto wangu. Mimi nipewa mtoto wa grade 10. Hata ana suruali, alitoka na night dress, ana kiatu. Na sasa mnasema watoto wetu hawako hapa. Mimi nipewa mtoto. Kwa nini mnalalisha watoto wa
Kadri siku zinavyopita, mamlaka zinaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu uchunguzi. Moja ya taarifa zilizovutia hisia za wengi ni kuhusu wanafunzi washukiwa waliohusishwa na mkasa huu. Kauli hizi zimeongeza mjadala kuhusu uwajibikaji, haki za waathirika na hatua zinazopasa kuchukuliwa.
Jana nilikuwa pale Gilgil kwa Utumishi Girls Academy na tulikuwa na changamoto sana, shida iliyotutokea ambayo moto ilitokea katika shule hiyo ambayo wanafunzi 16 walipoteza maisha yao. Mimi jana nilisema na nitarudia, my condolences to the family, condolences to the relatives and friends ya wale wanafunzi 16 tuliwapoteza. Pia wanafunzi 7 bado wanaendelea na matibabu, wale waliruka kutoka dirisha na wakapata injuries, wao wako katika hospitali, lakini they are out of danger na wao wanapata matibabu na tunawaombea wapone haraka. Pia ningependa kusema ya kwamba tuko na habari sasa kamili ya kwamba wanafunzi 8 kupitia uchunguzi imepatikana kwamba wanafunzi 8 wanakiziwa kwamba walihusika na kuchoma hiyo dormitory. Hawa wanafunzi 8 tayari DCI amewashika na watapelekwa kotini na watabaki na DCI kwa interrogation kupata full evidence ambayo ilifanyika namna gani.
Lakini pengine sehemu inayogusa moyo zaidi ni simulizi ya wale walionusurika. Kwao huu si mjadala wa kisiasa wala mitandao ya kijamii, bali ni kumbukumbu ya usiku ambao hawatausahau hata siku moja. Maelezo yake yanatoa picha ya hofu, mkanganyiko na juhudi za kuokoa maisha wakati wa moto ulipozuka.
So kwa majina ni Hilda Njeri ama unaweza niita Moroga Hilda Njeri from Utumishi Girls, a form 3 student. Niko form 3 red. Like nilikuwa one of the students wenye wanalala hiyo dorm, nalala cube 10. According to venye najua, mi venye niliamka like nilikuwa nasikia nduru, but sasa najua cube yetu inapenda tu makelele, but nikiangalia watch ilikuwa 12. So nikiangalia nikitoka nje ya cube napatana na moto na moshi mingi, but sasa like sikuwa najua pahali hiyo moto imetoka, so I had to like nijue venye nitatoka, but sasa nikienda kutoka moto ikafunga barabara kabisa. So nikarudi na nyuma nikatoa cardboard zilikuwa kuna kirumi inakuanga hapo, so nikabidi nitoe cardboards niruke. So the moment niliruka nikaona tena wengine wanapita the same same way, but the time niliruka nakuanga na shida ya mguu, so mguu yangu ikakataa like move, so ikabidi nibebwe nikaletwa hapa kwa admin, nikaenda na ambulance ya tatu, tukapelekwa Mathare, tukadungwa sindano. After hapo nikapigwa transfer nikaenda St Joseph, nikapigwa x-ray mbili but haikuwa inaonekana kitu. Nikapigwa transfer nikaenda Nairobi Women's, nikapigwa MRI, nikaambiwa shida ni muscles ndio ziko na shida. Alafu sasa like shule ndio ilinishughulikia everything, ikanilipia everything that nilikuwa nataka. Venye naweza sema our school like ni one of the national school, it's a perfect school. Siwezi peana any negative things about shule yetu cause naipenda sana. Like according to meals, meals ziko sawa, administration iko sawa, kila kitu iko sawa, it's a perfect school. Alafu kitu ingine naweza sema about our schools, kenye naweza sema about our principal, anapenda equality, that's why tunaweza mpenda, na siwezi penda tuchenjiwe principal wetu cause of what has happened. So like mi naweza omba tusichenjiwe principal cause huyu principal ni mwenye anapenda equality, ana treat everyone equally, na walimu pia they treat us equally, like hakuna mwenye anapendelewa ati mwenye analetewa stuff.
So kadri uchunguzi wa mkasa wa Utumishi Girls unavyoendelea, maswali mengi bado hayajajibiwa kikamilifu. Je, CCTV imeeleza kila kitu? Na je, washukiwa wote watawajibishwa ipasavyo? Na muhimu zaidi, ni nini hasa kifanyike ili kuhakikisha tukio kama hili halijirudii tena katika shule za Kenya? Niachie maoni yako kwenye comment section. Unafikiri tatizo kubwa ni nidhamu, usimamizi wa shule au kuna jambo kubwa zaidi ambalo bado halijajulikana? E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Utumishi wanatuambia kwa sababu walileta hii kitu inaitwa 100% transition rate ya kuingia kwa secondary school. Hatukatai watoto wetu wasome, lakini hamjaangalia miundo msingi ya zile shule za sekondari ambao watoto wanaenda. Unakuta kama huko Utumishi walituambia dorm ambayo inafaa kubeba watu 100, watoto 100, imejengwa ama imejazwa watoto 200 pale. Hakuna emergency exit. Serikali ilisema grill zitolewe kwa madirisha ndio kwa sababu moto ikitokea watu watoroke kwa urahisi. Kwa nini kulikuwa na grills huko? It is criminal negligence ya kwamba serikali ambayo tuko nayo haiwezi kulinda watoto.